Nani? Nazara. Yaka. Ngoja nitakupigia baadaye mama, sijui.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kuanzia tangu maandalizi yalivyoanza, maandalizi ya maana ya kwamba binti yetu alivyoanza maongezi na mwenzake, wakafikia hatua ya kushirikisha wazazi, wazazi wakalipokea, wazazi wakachukua hatua ya kuja kuonana na wazazi wenzao mpaka jana, mpaka leo asubuhi. Kwa kweli tunashukuru. Anisia, sisi wazazi wako tunakuaga. Unajua jana mengi tuliongea, tulisema umetoka kwenye familia unaenda kwenye familia. Wazazi wa huku waone unakoenda, wazazi waone kama wazazi wa huku ulikotoka. Bona na bazaire bawe obakwatege empande zone ibiri, ndugu na jamaa bona obarebe ndugu zawe. Nyeti nyine bingi ebikukomora zaidi kugira nti ogendege aho kuja, ogende ne baraka z'abazaire.
Basi tulie tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunasema asante kwa saa hii njema ya asubuhi. Umetuongoza, umetuwezesha tangu usiku na umepitisha mambo yote ya sherehe ya jana ikafanyika vizuri. Na tazama Mungu, ni wakati huu tunapomkabidhi binti yetu mikononi mwako kwa ajili ya kwenda kuanza maisha pamoja na mwenzake, na wanaenda kuanzisha maisha ya mme na mke. Hakika Baba, usiwaache na wala usiwapungukie. Na wanaenda kanisani sasa hivi kufunga ndoa takatifu. Nawe tunaamini Mungu ndiye uliyeanzisha ndoa tangu mwanzo na mpaka sasa unaendelea kusimika na kubariki. Hivyo Mungu tunaamini, hatuna mashaka juu ya hilo, utaendelea kusimama na kuwapigania na kuwawezesha katika maisha yao. Bariki familia zao, mama na baba na ndugu jamaa na marafiki. Mungu usiwaache na wala usiwapungukie. Uendelee kutupa moyo hata wa kuwaombea na kuwainua katika safari hii walioenda kuianzisha. Bariki hata huko anakokwenda, mfalme wa amani, familia yao wawe na umoja na ushirikiano. Hakika Mungu waonekane kwamba ni ndugu na wanatembea pamoja kwa pamoja. Endelea kusimama, endelea kubariki safari hii inapoanza katika maeneo haya, usiwaache na wala usiwapungukie. Bariki vyombo vya usafiri wanavyoenda kuvitumia kwa sababu vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Zuia kila roho za mwovu ibilisi shetani kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataza ajali, vifo, vilema, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi safari hii mikononi mwako Mungu, ukaibariki. Umeianzisha mwenyewe, hatimaye ukaimalize mwenyewe kwa furaha na amani, ili tuendelee kutukuza na kukutukuza na kukuheshimu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kushukuru.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Tunawatakia
Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa kweli ametendea makuu kukamilisha jambo hili. Sasa kwa sababu ya muda, tuombe gari lililopo limpeleke huyu ambaye ni muhimu, mengine yatakuja baadaye.
sawa.
Gari jingine tusubiriane baadaye. Asante sana.
Amen.
Gari liko nje tu hapo.
Pastori nayaona masaa 4 ya video hapa.
Pandisha juu.
Ile ukiwafikisha hivi urudi usitoke sisi. Yaani wadrop tu wao wanaotakiwa, alafu
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Rohoni mwako. Ndugu zangu wapendwa, karibu katika azimisho la misa tunapokusanyika hapa kwa ajili ya hawa ndugu zetu wawili, yaani Eli Tushabe pamoja na Anisia Katugonza, ambao leo wanatuomba sisi kuwaombea ili Mwenyezi Mungu atie mapendo yao muhuri. Tunaona matokeo ya upendo wao wawili ukitukusanya hapa sisi sote. Wajibu wetu ni kuwaombea ili washike kiaminifu hayo watakayo yaahidi mbele yetu na mbele ya mjumbe wa kanisa. Katika kukua kwenu na katika mafundisho yenu yote, mlikuwa darasani kujifunzia ubaharia, lakini kuanzia leo tunawatuma rasmi katika bahari ya maisha ili muweze kutumia hicho mlichokipata kwa muda mchache au kwa muda mrefu na kukiishi hicho ambacho leo mtaahidi. Na kama pengine hamkufuatilia kwa umakini na hamkuelewa malengo ya mafundisho hayo, maana yake mawimbi yatawasomba. Lakini sisi wajibu wetu ni kuwaombea ili muweze kusafiri salama katika bahari ya maisha ya ndoa na hatimaye msaidiane kufikia furaha za uzima wa milele. Nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie neema zake ili muweze kuzaa matunda katika maisha yenu, na tunaombea familia hii mpya mnayoitengeneza daima iwe familia yenye mapendo, furaha na amani. Ndugu zangu, kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya misa hii takatifu, tukiri na kujuta dhambi zetu. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba aliye mwenyewe Bikira daima, malaika na watakatifu wote, ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.